Mimi naitwa Chifu Ndovu Mughenyi Senge wa Singida, ni kiongozi ni mwenyekiti wa machifu wa mkoa wa Singida. Mimi nimezaliwa na babangu ambaye ni Chief Senge, ambaye ndiye alikuwa chifu wa Singida, naye alipata urithi wa uchifu kutoka kwa babake ambaye alikuwa ni Mughenyi, Chifu Mughenyi Mlali. Naye alipata urithi wa uchifu kutoka kwa babu yake ambaye alikuwa ndio kiongozi wa kabila la mchanganyiko. Unajua Singida pana mchanganyiko wa makabila Wataturu kipindi kile na Wanyaturu. Kwa hiyo kabla ya ukoloni wa Wajerumani kuingia Singida, basi kipindi hicho alikuwepo Mzee Mlali. Baada ya kufariki akachukua mtoto wake ambaye ndio Chifu Mughenyi. Bwana amefanya kazi hiyo kwa muda mrefu, amefanya kazi nzuri kuongoza wananchi wakati wa koloni. Lakini kipindi hicho kama unavyofahamu, ukoloni wa Ujerumani walitawala hii nchi kwa kutumia nguvu nyingi sana. Na kama mnavyofahamu historia ya Ujerumani walipofika Tanzania, walipambana na makabila mbalimbali kama mnavyojua, pambana kina Mkwawa, kina Kinjekitile kama mnavyojua, Kilwa. Lakini kwa upande wa Singida sisi hatupata shida sana katika utawala wa Wajerumani, sababu walipokuja Singida, kama mnavyofahamu, kuna bibi yetu pale anaitwa Litty. Litty alikuwa na nguvu za asili za kuweza control baadhi ya mambo. Sasa Wajerumani walipofika Singida, mnafahamu kabla ya hapo Wajerumani walisha fanya mauaji mengi sana katika sehemu mbalimbali. Lakini mwaka 1906, wakati huo kama mnakumbuka, Wajerumani walisha kwenda Iringa wakapambana na Mkwawa. Baadaye Mkwawa akajiua mwaka 1980 na kitu kama 88 hivi. Lakini hapo hapo wazee wa kwetu hawa machifu wa Singida ambaye ni babu yangu alipata taarifa za kina Mkwawa, akaona kwamba yeye hana sababu ya kutaka kupambana na Mkwawa na wazungu. Kwa hiyo aliamua kuwatumia hawa kina Litty ambao walikuwa ndio wana nguvu za asili. Basi akapambana na Wajerumani kwa kutumia soft power, pigana na nyuki. Ndio maana hata hapakuwa na shida sana kuweza, Wajerumani hawakufanya nguvu kubwa sana ya kupambana na watu Singida, kwa sababu walipambana na nyuki kama mlivyokuwa mnasikia. Ndio maana Singida sasa hivi kuna uwanja unaitwa Litty. Kuna uwanja unaitwa Litty. Litty hakuwa chifu, Litty alikuwa ni tuseme ni mama mganga wa kienyeji. Alikuwa anatumia nguvu za asili kama mnavyojua. Baada ya hapo Wajerumani ilibidi wapite wahame waende sehemu za Iramba. Kule wakajenga ngome. Baada ya kujenga ngome basi wakaendelea kufanya kutawala hii nchi mpaka baada ya Uingereza ndio wakaja wakachukua nchi. Lakini ninavyofahamu mimi kipindi hicho, ninapopata taarifa kipindi hicho babu yangu ndio alikuwa ni mtawala kipindi hicho cha Ujerumani na Uingereza. Baadaye alipofariki mwaka 1939, mtoto wake Chief Senge ambaye ndio babangu mimi akatawazwa ndio akawa chifu katika mkoa wa Singida. Na kama unavyofahamu alikuwa ndio paramount chief na ndio kiongozi wa machifu katika sehemu hiyo yote. Na baadhi ya viongozi mbalimbali na watu mbalimbali, unajua machifu wale waganga wa kienyeji zamani, tuseme wao wenye nguvu za asili, walikuwa wanafahamika sana, wanasifika sana. Kwa watu wengi sana wanapopata matatizo huwa wanakwenda kuwaona. Wanawapa dawa. Kwa mfano ukiangalia huu utawala, sisi kwa upande wa Singida kama mnavyofahamu, nilisema hivi, hao watu walikuwa na nguvu sana. Wajerumani walikuwa na nguvu sana, usingeweza kupambana nao kwa sababu walishapata taarifa kwamba kuna baadhi ya machifu katika mikoa mingine walishawaona Wajerumani. Kwa hiyo Singida wakaona sisi hatuna sababu ya kupambana na Mjerumani. Kuna kauli moja wanasema hivi, usipoweza kuwashinda basi shirikiana nao.
Wazee wetu walitumia akili ili watu wao wasiendelee kuuawa na wasipoteze maisha, basi waliamua kusema hivi, if you cannot defeat them, join them. Bwana, kama huwezi kupambana nao basi na huwezi kushinda nao basi ungana nao. Kwa hiyo babu zangu mimi walitumia hekima hiyo, wakaamua sasa ili watu wao na wao wasifanyiwe kama machiefdom zingine, basi wakaamua kuwa wapole ili waweze kujua tunaweza tukaendaje ili kuokoa watu wetu. Lakini baadaye Litty alikuja akauawa na Wajerumani na kichwa chake kikapelekwa Ujerumani. Lakini tu katika historia ya Singida watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia kuhusu habari ya Litty. Wajerumani hakuua mtu mmoja tu. Wajerumani waliua watu wengi sana. Katika mkoa wa Singida peke yake, mafuvu ya watu wa Singida ambaye ni Wanyaturu na Wataturu yako 15. Kwa hiyo sio Litty peke yake ambaye ndio aliuawa. Lakini Singida palikuwa pana Litty, alafu kuna bibi mmoja alikuwa anaitwa Sie. Sasa kuna kutofautisha pale. Sasa Wajerumani ndio walioandika historia, lakini walishindwa kumtambua Litty ni yupi na Sie ni yupi. Wakaamua ndio maana hata watu ambao hawajui historia, hata unakuta watu sasa hivi wanaandika vitabu kwa kutumia Litty, lakini Wajerumani wao wenyewe ukiangalia walishindwa kutofautisha kati ya Litty na Sie. Ukiangalia Litty ambaye aliuawa Singida, unakuta koo nyingine sasa zinaanza zinakuwa kidogo na mvutano kwamba huyu Litty ni wa upande wa Rwanda, huyu Litty ni wa upande wa Ipembe. Bwana, huyu Litty sisi tunayemfahamu ambaye aliuawa na Ujerumani ndio aliuawa na Ujerumani, aliuawa pale Ipembe na kuna mlima wa Ipembe pale na ndio ilikuwa ngome yake, na battlefield, uwanja wake wa mapambano ulikuwa katika ule uwanja, maeneo ya uwanja wa Namfua ambaye ndio sasa hivi unaitwa uwanja wa Litty. Kwa hiyo watu wengi hili swala hawalijui, lakini baada ya kufanya utafiti na nikagundua kwamba okay, na baada ya kupata taarifa kwamba Wajerumani Singida, mafuvu ya Wajerumani yaliyoko Ujerumani yako 15. Inaona kwamba huenda ikawa kule kuna mtu aliuawa katika eneo la kwao. Sasa wao walishindwa kumtambua jina lake, lakini pia Singida kuna mtu aliuawa ambaye ni Litty. Sasa watu wameshindwa kutofautisha. Kwa hiyo na imani kabisa huyu aliyeuawa Singida ni Litty ambaye ndio tunayemzungumza, lakini Litty hakuwa chifu. Litty alikuwa ni mganga wa kienyeji. Hata huyu si ambaye tunamzungumza ambaye alikuwa anapambana sana, wanashindana, nguvu zake zilikuwa zinapambana, nguvu zinashabiana na nguvu za Litty. Wao walikuwa, unajua watu walikuwa wanaonyeshana nguvu, wanaonyeshana nguvu za zile za nani ana nguvu zaidi, nani ana nguvu za asili zaidi kati ya Litty na Sie. Sasa wale walikuwa wanashindana. Sasa mimi mpaka sasa hivi navyofahamu aliyekuwa akishindana upande wa Rwanda ni Sie, na upande wa huku upande wa Singida mjini ambaye ni maeneo Nyakumi ni Litty. Litty huyu ambaye tunamzungumzia hapa ana asili ya Kitaturu. Unajua Wataturu wana makarama na wana nguvu sana katika nguvu za asili. Na ninavyofahamu mimi ukoo wa Litty, tuache huyu ambaye tunamzungumza Sie, ukoo wa Litty ni mteremko na ukoo wa kina Hema, wakaja kina Nyuda, wakaja kina Mlali, ndio wakaja kina Mughenyi, ndio wakaja kina Chief Senge, Ndio baadaye tukawa sisi. Hiyo iko wazi na inajulikana, na hata kaburi ambalo Litty aliuawa na Wajerumani liko pale Singida na ni ushahidi, na ndio mpaka leo ukienda pale kuna sehemu inaitwa Bohari pale Singida mjini karibu na uwanja wa huo wa Litty ambaye ni nafuu ulikuwa zamani. Kaburi lake liko pale. Kwa muujiza ambaye imekuwepo mpaka leo, lile jengo mpaka leo limeshindwa kuwezekwa, na ilikuwa kama bohari ya mkoa wa Singida tangia miaka ya 70 mpaka leo. Kila wakijenga lile jengo linabomoka, linachukuliwa na kinakuja kimbunga kinabeba lile paa, na mpaka hivi ukienda, na ni ushahidi, watu wengi wamesha kwenda kuthibitisha na wameona, na mpaka leo lile jengo huwa halijengeki. Lakini baadaye tukaomba inawezekana eneo hili sasa ndikawa labda kama pata uwezekano wa kuja kurudisha labda fuvu la Litty ili tukafanya matambiko ili eneo lije kuwa yani papozwe. Lakini pakuwa na mvutano mkubwa sana, kila kiongozi anayekuja labda wa serikali, kwa sababu ni watu ambao ni wageni, wanasikiliza maneno mengi, yani maneno ya kupotosha. Kwa hiyo kuna upotoshaji mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kama chifu nathibitisha na uhakika Na kwa sababu hata kuna nyimbo ambazo ziliimbwa siku za nyuma na za kimila kwamba mlima uliwe kuchoma moto ulichomwa na wazungu. Kwa nini ulichomwa na wazungu? Ulichomwa na wazungu kwa sababu ilikuwa ndio ngome ya Litty. Unajua wazungu walikuwa na mbinu nyingi kwa kumtafuta kwa muda mrefu sana, wakaamua wakachome ile ngome yake, basi wakachoma ule mlima. Ndio maana kusema mlima umechomwa moto na umechomwa bwana, kwa sababu ya kumtafuta Litty. Lakini pindi hicho hakuweza kumpata, lakini Litty baadaye walikuja wakampata kwa sababu ya hila. Unajua hawa watu ambao walikuwa na nguvu, kuna mida yao maalum, nguvu zao zile zinakuwa zimepungua wanapokuwa katika muda, katika kipindi fulani. Unajua tena katika tuzungumze, kuna kitu kinaitwa menstruation period katika mama, sawa? Anapokuwa katika hali ile huwa na zile nguvu zake zinakuwa hazifanyi kazi. Sasa baada ya watu wachache wenye kumjua siri yake ndio baada wakatoa siri kwamba sasa hivi Litty hawezi kupambana tena kwa sababu amejificha, na hawezi kutumia nguvu zake hizi za asili. Bwana, basi wakamtolea taarifa Jerumani, kwa sababu walikuwa na shida ya kutawala nchi hii kwa kutumia mbinu wanazojua huyu, basi walikwenda wakamkamata kwa urahisi wakamua. Kumbuka kwamba Wajerumani waliweka ngome yao kuu Kilimatinde. Lakini kumbuka kwamba Wajerumani Litty leo mwaka 1906, lakini Wajerumani walishapita Singida miaka ya nyuma. Kwa taarifa ambayo ninazo, kuna Wajerumani walikuja hapa Tanzania baada ya rais wao Ujerumani kuja Tanzania kutaka radhi, angalau labda kuomba msamaha jinsi Wajerumani walivyokuwa wamefanya ukatili mkubwa katika Tanzania. Lakini baadaye zikaja taarifa kwamba kumbe Wajerumani walishapita Singida mwaka 1897. Walifika kuna sehemu moja pembeni magharibi ya Singida karibu na mpaka wa Tabora. Walipofika pale, unajua zamani palikuwa pana Waarabu walikuwa wanafanya biashara zamani, kama unafahamu, kabla uhuru, kabla ya sisi kuwa chini ya Ujerumani. Kuna biashara walikuwa wanafanya za pembe na watumwa, lakini kuna bezi yao walikuwa wameweka sehemu moja inaitwa Urugu. Sasa ilikuwa ni tawi la watu ambao walikuwa wanakamata watumwa, tawi la Waarabu. Unajua ile ni kama njia ya kutokea Tabora. Wanachukua watumwa wanakwenda mpaka ile karibu na reli ya kati, wanaunganisha na misafara ya watumwa ambayo inakwenda Bagamoyo. Lakini walipokuja Wajerumani walipata taarifa kwamba kuna kahimaya ambako kanafadhiliwa tuseme, yaani kama ni station ya watumwa na biashara ya pembe inaendeshwa na baadhi ya wenyeji wa pale ambao walikuwa ni machifu wa zamani pamoja na Waarabu. Basi Waarabu Wajerumani walipokwenda pale, wale Waarabu pamoja na wale wenyeji wa pale ambaye ni jamii ya machifu wenye asili ya Kinyamwezi na Kikimbu, wakaamua kupambana na Wajerumani kwa sababu Wajerumani wana nguvu na wanajeshi. Basi ilibidi wateketeze ile chief dumu yote na baadhi ya vitu walivichukua wakapeleka Wajerumani. Na juzi walituletea picha zao tukaziona. Bwana, ina maana kwamba walipita hapo mwaka 1897. Kwa hiyo hata wakati huo mji wa Singida ulikuwa bado haupo, hapakuwa hata na manyumba, palikuwa hapakuwa na maendeleo ya aina yoyote, ila tu watu walikuwa wanaishi kwa kujiorganize chini ya utawala wa kina Mzee Mughenyi.